Tumeshika nafasi ya tatu. Sio kwa kazi ndogo, mjipongeze sana, kazi kubwa ambayo imefanyika. Kutoka nafasi ya 13 mpaka nafasi ya tatu. Sasa niwaambieni, kuna baadhi ya wilaya tumeweka tozo kwa ajili ya kuchangia elimu. Wakurugenzi kwenye hizo halmashauri, ile pesa toeni motisha pia kwa walimu wanaofanya vizuri. Kwa mfano Kyela, Busokelo, Rungwe, mna ile shilingi 15 15 kwa mazao na nini na kadhalika. Vivyo hivyo tunahitaji kufanya kikao cha wadau kwenye mazao mengine kama mpunga. Tutajipunguzia sisi halmashauri kwenye tozo zetu, tuweke kamchango ka elimu kaende kakaboreshe maisha ya watumishi wetu idara ya elimu. Tulifanya hivyo kwenye mikoa fulani, mabadiliko yamekuwa makubwa sana. Utakuta wengine sisi viongozi tunakaa tunahangaika, wewe kwa nini umefelisha? Sasa wewe unaanza kumlaumu wakati wewe hujamwezesha chochote. Ndio kwanza anafika kuomba hela zake za likizo, naambia njoo kesho, njoo kesho. Kama ni mwanamke na mwanaume, na mpaka mambo mengine yanaendelea, shida. Alafu unamwambia sasa matokeo ni mabaya. Matokeo ni mabaya, unalaumu matokeo na wakati hutaki kumwezesha huyo afisa elimu akafanya kazi. Kulikuwa sisi tulikuwa tuna shida, afisa elimu haendi site. Akiomba hela ya mafuta, mafuta hamna, gari bovu. Tukasema sasa gari la elimu lazima liwepo. Lazima kuwe na gari ya afisa elimu na timu yake wanakwenda kufanya kazi. Wakirudi na yani wanakwenda kufanya kazi na wakiwa wameshiba, sio wanakwenda wakiwa wameshiba. Sio mwalimu afisa elimu anakwenda anaanza kuwaza hivi huku sasa gari lenyewe bovu, anaanza kushika spana, hapana. Alafu unataka matokeo mazuri, kitu ambacho hakiwezekani. Niwaombe sana wakurugenzi, hilo ndio swala la kuzingatia. Mwalimu ana mahitaji kama wewe afisa elimu, kama wewe mkuu wa mkoa. Mwalimu anadaiwa ada. Mwalimu anahitaji maisha mazuri. Mwalimu anahitaji kulala vizuri. Mwalimu anatakiwa apate chakula kizuri. Mwalimu na yeye sio kama na yeye sio kama mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa na mimi nadaiwa ada pia vile vile kama anavyodaiwa mwalimu. Kwa hiyo tujitahidi sana sana kuhakikisha kwamba tunaboresha maslahi, kwanza idara ya elimu ikae imara, na idara ambazo hazionei walimu. Kuna idara nyingine yani afisa elimu kama chui. Yani ana afisa elimu hata kusema tu kwamba sasa hivi huyu ameomba ruhusa anataka kwenda huko, hakuna kwenda, subiri kwanza. Je, ungekuwa wewe ungesubiri? Ukizuiliwa leo tunasema mkurugenzi yani ana roho mbaya. Tujitahidi sana kuangalia kitu ambacho hutaki kufanyiwa wewe usimfanyie mwenzako.
Na malengo ya mtihani wetu kimkoa, tulilenga kwamba tufaulishe kwa 100%, yaani isitokee sifuri hata moja. Hayo ndio ilikuwa malengo yetu. Lakini pia tumelenga tupate GPA ya 2.5. Naomba hii tuielewe sana, maana ni kitu ambacho tunakisema. Tulilenga tupate GPA ya 2.5. Tungepata hiyo 2.5, tungeufanya mkoa wetu wa kwanza. Kwa hayo ndio malengo yetu. Lakini yani ijulikane kwamba kule ili uwe mkoa wa kwanza hatupimi asilimia. Kwa neno la kusema tu 100% 100 100 halitatusaidia. Lazima tuseme tunataka GPA 2.5. Tuko sawa wadau wa elimu eh? Kwa mambo ya kufaulu yapo, tufute sifuri hiyo ipo. Lakini tunahitaji GPA 2.5 ili mkoa wetu uweze kuwa wa kwanza.